Tuna rangi moja sisi, hatuna rangi tisa ka chapati. Si unatuona wote mashabiki wa mnyama tulivyo.
Wanasema kwamba mmejisahau sana, mmeanza kunenepa.
Wapi tumejisahau? Sasa mimi nikwambie tu kwamba sasa hivi tunachokifanya ni kwamba umeona tumekaa kule, tumekaa kimya. Si unajua tu mtu akiwa kimya afu akifumuka inakuwaje? Hatutaki sijui mchezaji huyu kafanya hivi, mchezaji huyu kafanya hivi. Watu waje kwenye Simba Day waone balaa. Kuna mtu anapiga tikitaka mbili, akrobatiki mbili.
Tarehe 3 hiyo ndio nafunga goli.
Wewe una kitu
Na yule ambaye anafungia kuanzia golini la mpinzani na goli
hivi na Mbagala yule jina lake limenitoka. Hivi na Mbagala sijisikii usimtaje bwana, huyu nani huyu kamleta nani?
Mukwala.
Huyu hatajwi hivi hivi. Yaani kuna utaratibu wa kumtaja Mukwala.
Okay.
Ndio.
Sawa. Lakini tunaona kuna mengi zaidi yanaendelea katika maandalizi ya kuelekea Simba Day, lakini pia tunaona mmezindua rasmi, wenyewe mnaita mtoko wa Simba Day, jezi
Rabbi. Yes. Sio tu mtoko. Tunafanya utaratibu uwe, yani uwe unachomekea tu, wabunge wanavaa siku za Jumatano, Jumatatu na Alhamisi.
Jezi ya Simba
Jezi inaeleweka, sio kama yale matenge ya Dodo ya Kigoma sio kule. Ile ni jezi. Unajua zamani watu ndio walikuwa wanashona mtoto, mama, mume, wote wanavaa nguo moja ndio zilikuwa zile pale kama shati lako ile.
Mtolee password.
Vipi K tena?
Umeona sasa? Katumwa huyu mshenzi.
Simu sio yangu, nimeazima.
Unamwona K kwanza tayari?
Nani?
Unamwona K alivyoona
Simu ya nani hiyo?
Moja ya ndugu yangu hapo.
Simu ni ya nani?
Bwana, hii simu unaona kabisa inafanana ya Mo rafiki yangu.
Siwezi kuwa na simu kama hii.
Hawezi. Huyu anauza pikipiki, lakini pikipiki anazouza
Sasa biashara yangu inahusiana vipi na simu yako?
ni promo, natakiwa unilipe, kuwa na adabu basi.
Ya nini sasa?
Hii nakufanyia promo.
Toleo password bwana, niweka edit picha zangu.
Hii haitolei password hii ni
K Laxy alikuwa ameanza kuelezea akasema kana isifia sana huu uzi wenu wa Simba, akasema kwamba wao hawavai sare za vitenge, yani kwamba baba mama wote mabatiki kumbe.
Sio vitenge, yale ni mabatiki bwana.
yani ni kama alovaa yeye, unamwogopa?
Mimi nimevaa batiki wapi tena?
Huyu hapa. Kama la kwako.
Si una kama alovaa yeye.
Hizi jezi za mpira bwana.
Ndio.
Sio sare za kwenda kwenye kitchen party. Hizi jezi za mpira.
Hii kwanza unaiona yani. Hivi unajua K ni mweusi.
Kwanza ina AC.
K ni mweusi lakini muangalie.
Naonekana mwa.
Beautiful. Hivi ndio beautiful eh?
Ukivaa jezi na kubadilisha muonekano.
Si unamuona akanyoka mtoto wa watu?
Sasa
Vijana tu wa siku hizi wazembe wazembe.
na madeni tunaweza tukasauliwa.
Yaani ningekuwa nishakula mahali sasa hivi.
Hivi jezi na
Wanalidisi sana ili
Tulia.
kitenge cha Kigoma vina
neno hapo, wanasema
Tulia kwanza mzangu tumalize interview.
tofauti gani?
wanalidisi sana ili neno, wanasema linapoteza,
Hii sanda.
Neno gani?
linawashuria, yani kwamba
Sikiza nikwambie, unajua maana hizi, unajua maana hili neno?
Wewe.
Yaani kulu timu zalikatul mauti.
Maana yake nini?
Kila timu
kurujuana hiyo.
Hebu taja namba yako ya benki, taja namba yako ya
tulia.
Kila timu
benki.
Kila timu lazima itaonja mauti.
Itaonja umauti. Taja
Yaani
Kurujuana hiyo.
namba yako ya benki kwanza.
so achana kurujuani. Yaani kulu sisi kuna kulu nafsi, sisi tunasema kulu timu.
Kulu nafsi. Zalqat maut. Sasa kulu timu.
Dhalika.
Yaani kila timu itaonja umauti. Yaani wakija waje watachagua tunazika au tunasafirisha.
Bwana wewe.
Hiyo ndo maana ya neno sanda
Ni utaratibu.
Na hatuivui,
iliyokuwepo.
Sanda
yani hatuivui. Mimi nielewa.
is not for everybody.
Yani inavaliwa na sio kila mtu anaweza kuvaa.
Sijui kama mmenielewa.
Ni watu wachache. Yaani sanda inapatikana msikitini na kwa Simba. Kwa hiyo kulu timu zalikatul mauti. Kila timu
Msikitini na kwa
Na sanda mnayo na kuzika mnazika wenyewe.
itaonja umauti. Watachagua sasa tuzike hapa hapa
sisi, wewe unachagua wewe. Yaani marehemu kabla hujafa tuachie usia. Tusafirishe, tukufukie.
au tuzike.
Sasa wanatamba sana, wanasema kwamba wameanza kuwapiga katika jezi ambazo wao wanataka kali.
Jezi gani? We huyu kamleta nani? Mbona alewi huyu?
Sasa mimi sio maneno yangu hayo Laxy.
We uzi ni huu hapa. Hapa ngoja kwanza nisikize.
Simu yako imeingia password tena ndugu yangu.
Muwe mna utaratibu nyinyi kwenye content zenu, sawa?
imeshatoa password. Imeshatoa password.
Hayo sio maneno yangu.
Hebu ngoja kwanza, nataka ongee na Mo.
Mtolee password kwanza.
Ngoja nimtolee password ongee na Mo.
Toa password ndugu yangu.
Mwambie Mo asinipigie sasa hivi.
Hiyo password kuna nini tena mundani?
Na ni sio simu sio yangu.
Wewe umesikia? Jambo la msingi hapa ni ubaya ubwela, sawa?
Tuoneshane, pengine kuna maokoto.
Hao wenzetu wakatambe kwenye vitu vyao huko. Sisi tunachokifahamu tupo kwenye ubaya ubwela. Vijana wote tumekuja hapa, yanapigwa mabonanza ya kueleweka, na hii ni wiki yetu. Sio kama unanielewa. Sisi wachezaji wetu, ubora wetu utakuja kuona tarehe ngapi?
Tarehe 3.
Wewe una akili. Sasa unapojifanyishaga. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi tarehe 3. Watakuja pale watakuta biliani, masafta safta, vitu vyote watakuta pale, mashaul mashamla. Watakuta pale kuna mtu anapiga tikitaka tatu, nimekwambia kabla hajagusa chini.
Sina mbie.
Kuna mmoja huyo anapiga hivi na Mbagala.
Na hao wanatamba eti wana Jumanne bale.
Sasa Laxy.
Bwana, sasa yule rafiki yangu katoka kwetu, tumetoka tunamgonga. Yule kwanza mpaka akose mara 10. Siku hizi mechi za kimataifa nafasi moja wanatumia ndio wachezaji tu wasajili.
Kumbe
Mchezaji mpaka akose 10 kama anabustiwa. Sasa huo mpira lede. Si nataka
Laxy tarehe 3 ni Simba Day, tarehe 4 siku ya mwananchi.
wewe, kwani ukiishia kwenye tarehe 3 kuna shida gani?
Mtalala mle?
Yaani ukisema tu tarehe 3 Simba Day.
Kwani lazima muwataje?
Kwani lazima wametumwa?
Sisi hatutoi, angalia, sisi hatutoi kiki bro.
Wewe timu gani wewe?
Ni saa ngapi?
Nisikilize, angalia bro.
Yaani
Na angalia, sikiliza. Sisi hatutoi kiki mjini, sawa? Kila mtu ana timu yake. Umenielewa? Hapa tuojini masuala ya sanda. Na hatuiachi.
Zungumzia sanda.
Tutaivaa.
Mmeikubali wenyewe.
Wewe hayo
Na ukitaka kujua maana halisi ya neno sanda, tarehe 8 ndio utaelewa kwa nini kuna neno sanda.
ndio wataelewa.
Kwenye michuano ya ngao.
Na tutakuja nazo nyingi.
Mimi sijui, ila tarehe 8 ndio nakwambia kwa nini sisi tumevaa sanda.
Tuna sanda tatu. Sanda ziko hizo, watachagua wao.
Sanda? Sanda tatu.
Tuwazikie ipi?
Sanda ya kwanza.
Si zinaonekana nyekundu.
Nyekundu. Sasa Hey, kuna swali ambalo tunaona baadhi ya mashabiki wenzenu wanajiuliza sana huko mitandaoni kuhusiana na wamezoea dabi. Kuna watu ambao siku zote inakuwa hazina ya dabi, wanamlilia sana Kibu Mkandaji, wanasema vipi
Hey, nani huyo?
Wewe huyo mtu ni wewe.
Wewe.
nyie mumlilie?
Ah, huyo ni wewe.
Wewe ndo ni wewe, wewe ndo unayemlilia. Alafu usipende. Sasa sikilizeni nyinyi, kama mmeshindwa kushika maiki tupeni tushike wenyewe.
Kibu Dennis, wewe usituulize wewe.
Ah, ni mamluki.
Tuomba tujoji wenyewe.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unatuambia mashabiki wamesema.
Hivi hebu ngoja kwanza, ngoja nivue kofia.
Hebu waulize mashabiki wa Yanga.
Wewe unavyoniona mimi Kibu Dennis kanizidi nini kama sio rasta?
Kwa hiyo hamumuhitaji tena, yaani jina lake mshalisahau.
Yaani mimi nina tofauti gani na Kibu kama sio rasta? Wengine si hatupendi kucheza mpira kwa sababu tutanyima watu riski.
Mimi nitakuazima za kwangu.
Nitachukua za K. Mimi nitakuwa Kibu, shida iko wapi?
Hata Jobe alikuwa na rasta.
Wengine mpende kucheza mpira kwa sababu
Sisi kama una nidhamu na sisi, na sisi hatuna nidhamu na wewe. Yaani huo ni utaratibu. Sisi sio sisi kitu tunachokiweza tumwachie Mungu. Yaani tunamalizana naye ile pa pa.
Yaani adui tunajua kupambana naye, tunapambana naye.
Yaani sisi kama tunakuweza wewe hatumwachii Mungu. Swala
Meneja yake ameomba sana, amesema kurudi ni lazima, pengine labda munge
who is manager? Sisi tunazungumza mapro sasa hivi, tumechukua ma MVP kibao huko, tumeleta ma MVP mchele. Mtu tunafunga migoli tunashinda, unazungumzia Baleke. Who is Baleke? Mchezaji msimu mzima unaisha na magoli mawili. Si hata nikikaa mimi nafunga hata goli 9.
tunamzungumzia mchezaji wenu ambaye mpaka sasa hivi bado hajaingia kambini, bado hajapata.
Wachezaji wetu wote Simba wako kambini, ukiona huyu hayupo sio wetu. Yaani akiwepo atakujaga atakuwa wetu. Yaani sisi ndo tunawatambua. Hatuna, yaani sasa hivi sio Simba ya kwanza kushobokea shobokea mtu, kumlambalamba.
Kwanza sisi sio kawaida yetu. Yaani wewe ukitaka baki, ukitaka nenda.
Hatuna time hiyo.
Sisi hatuna.
Utajua wewe.
Yaani hatukushobokei.
Na ukiona mchezaji Simba kamwacha, yeye hana shida naye. Kwa hiyo bwana Kibu Dennis ameondoka, si ndio? Na sisi hatuna mpango naye. Arudishe tu mpunga wetu afanye mambo yake.
Mnachotaka pesa zenu.
Asipoleta hela urujuani na muhusu.
Uliza maswali yaloenda shule.
We, walikuwa alisema gogo.
Naye atavaa sanda, sanda tutamvalisha.
Lazima.
Ni utaratibu.
Kwani kuna shida?
Yaani system ya kuvaa sanda haina advance.
Iko bure.
Hiyo unavaa tu.
Mkiamua nyinyi.
Yaani system ya kuvaa sanda haina advance. Wewe tu tutajie lipa namba, tunalipa wenyewe.
Sawa bwana, Kei, naomba mzungumzie sasa kwanza kabisa ambao hapana, tunazungumzia Simba.
Wao unaopenda kuwataja taja hao. Tulia basi. Hao unaopenda kuwataja taja, jezi zao zilikuwa zinaeleweka zina rangi mbili. Wakaja wakaongeza nyeusi. Sasa hivi wameongeza jezi wanakuja kwenye rangi nyeupe. Si umeiona eh?
Hapo alisema nyeupe
Wanatufuata fuata sasa.
Ile nyeupe inaleta tafsiri gani kwako?
Wameielewa sanda.
wanatufuata fuata. Ah, washaelewa sanda.
Wanatufuata fuata jamani, tuna watu wetu. Wasitufuate fuate, wao jezi zao zinaeleweka, mbona wanaweka rangi zetu? Tuna watu wetu yani.
Kwa hiyo ile nyeupe walivyoiweka pale,
wamekuja mpaka kwenye nyeupe.
Wanasogea. Watakuja kwenye nyekundu.
Wanataka usafi.
Wanadondokea kwenye nyekundu sasa hivi.
Soon as possible watasogea kwenye nyekundu.
msimu ujao utakuniambia kwamba wataingia nyekundu.
Asi hatujui ila tunachoamini kwamba wanakuja.
Watakuja. They coming. Umeelewa sijui hapo?
Rudia tena hapo.
They coming.
Sawa, Kei, tunaangazia maandalizi. Imefanya maandalizi kule Egypt, lakini pia tumeona timu vilabu mbalimbali vimefanya maandalizi. Mchezo wa kwanza kabisa ambao unawaangaza katika mbele yenu uliopo ni mchuano wa Ngao ya Jamii dhidi ya mtani wenu Young Africa. Pengine labda mpaka sasa hivi kasi yao mnavyoiangalia na kasi yenu nyinyi, mshapata idadi gani hapa ama mnaonaje?
Kaita vizuri watani wetu. Yaani ungeita vibaya nilikuwa namtia bonge la bao. Siku hizi hasira zangu ziko karibu.
Sasa bao inanihusu nini Laxy?
Hebu mjibu hilo swali.
Yaani hilo ni jambo dogo kwa sababu wewe umesema ni watani wetu. Yaani mtani wako unajua tu kapika, kapakua, unaenda tu unajipakulia. Siku nyingine tunajifanyishaga jamani kushindana njaa sometimes bosi ana miss. Yaani unakaa unasema ngoja kwanza leo nishinde na njaa nijue. Kwa hiyo ndio na sisi wanakutaka tu tunajiangusha, wanatubahatisha. Sio kwamba labda tunashindwaga, hatutaka kitu kwa tuna mudi. Lakini msimu huu kwa sababu unajua bwana, unajua mjamzito anaweza akala udongo akwambia anataka chips, au ukimletea chips anakula udongo. Tunaenda kumbomoa.
Inamaanisha nini kwani?
Wewe ukuwa utaelewa. Wewe kuwa utaelewa.
Unajua wakibahatisha, wakifanikiwa kuwafungaga hadi jezi sasa hivi unaziona zina unaona nyani wanasema wenyewe.
Na
Yaani kumbukumbu wanaitunza.
kumbukumbu gani bwana? Kumbukumbu sisi tushabomoa pale. Wao hiyo tano wanaiandika 5-1, tushapiga 5 o'clock.
Tushapiga 5 o'clock.
Huku ikafunga wewe mpaka kaenda kugalagala golini.
Okay, alipiga goli 3.
Sawa bwana.
Sasa tatizo lao mashabiki zao wengi wa 2017. Mpira waseme kuanzia 2012 kwa shakoga ngapi washakula 5 o'clock wale. Yaani tano bila. Maana Kiingereza sijui kama mnanielewa. Waandishi wa siku hizi wa mchongo, Kiingereza mnajua?
Mimi naelewa.
5 o'clock ni nini?
Mimi naelewa Kifaransa.
5 o'clock ni nini?
Mimi naelewa Kifaransa.
Naongea Kifaransa, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wale sisi sijui tano bila, sijui tano ngapi, waweke kwenye mashati, waweke kwenye mabango, waweke kwenye mashuka yao, waje tarehe 8. Wataandika tena 8 bila.
Dakika 90.
Unajua sisi tukikufunga tunakufunga full package. Sio mambo ya kuchafua chafua ubao, yani ukifungwa unafungwa kweli.